Rais mteule wa Marekani Donald Trump amekubali mwaliko wa rais anayeondoka madarakani Joe Biden katika ikulu ya White House. Trump anatazamiwa kuingia madarakani kwa mara ya pili baada ya ushindi wa kihistoria kwenye uchaguzi wa juzi, huku makamu wa rais Kamala Harris akikubali kushindwa katika kinyang'anyiro hicho, lakini akiahidi kwamba bado mapambano yanaendelea. Saumu Njama na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa msemaji wa timu ya kampeni ya Trump, Steven Cheung, Biden alimpigia simu Trump kumpongeza kwa ushindi huo na kumwalika kutembelea ikulu ya White House ili kuratibu makabidhiano ya madaraka. Ikumbukwe kwamba Trump alishindwa katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2020 kwa Biden, matokeo ambayo hadi leo amekuwa akiyapinga, na alikataa kushiriki kwenye sherehe ya kuapishwa kwa Biden tofauti na ilivyokuwa desturi ya Marekani. Biden anatarajia kutoa hotuba kwa taifa leo Alhamis, akiahidi kukabidhi madaraka kwa amani kwa Trump baada ya adui wake huyo wa kisiasa kupata ushindi mkubwa dhidi ya makamu wake Kamala Harris. Akizungumza katika chuo kikuu cha Howard jana Jumatano alasiri, Harris alikubali kushindwa na kuwafariji wapiga kura waliokuwa na matumaini kwamba angekuwa mwanamke wa kwanza kuiongoza Marekani. Harris alisema amempigia simu Trump kumpongeza na aliahidi kusaidia kipindi cha mpito, ingawa wakati huo huo akiongeza kusema kwamba mapambano yanaendelea.
I will never give up.
Hatutaacha kamwe kupigana kulinda shule zetu na mitaa yetu dhidi ya mashambulizi ya silaha. Na Wamarekani hatutaacha kamwe kupigania demokrasia yetu kwa utawala wa sheria, kwa haki sawa na kwa wazo adhimu ambalo kila mmoja wetu, haijalishi sisi ni nani au tunaanzia wapi, kwamba ana haki fulani ya kimsingi na uhuru ambao lazima uheshimiwe na kuzingatiwa.
Ushindi mkubwa wa Trump katika kinyang'anyiro cha urais unaleta enzi mpya ya sintofahamu nchini Marekani na duniani kote na kuashiria mabadiliko kwenye uhusiano wa taifa hilo kubwa la mataifa mengine ikiwemo China ambayo imekuwa katika miaka hivi karibuni na mivutano kadhaa ya kibiashara na juu ya hadhi ya kisiwa cha Taiwan. Katika ujumbe wake kwa Trump, rais wa China Xi Jinping amesema Beijing na Washington lazima zitafute njia ya kuelewana, akisisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa ingetarajia mataifa hayo mawili kuheshimiana na kuishi pamoja kwa amani. Iran nayo ambayo pia imekuwa na uhusiano mbaya na Marekani wakati wa utawala wa Trump imeutaja ushindi wa Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani kuwa fursa kwa Marekani kutathmini upya kile ilichokiita sera mbovu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, amenukuliwa na kituo cha habari cha kitaifa akisema Iran ina uzoefu mchungu sana na sera na mbinu za serikali tofauti za Marekani. Kurudi kwa Trump katika ikulu ya White House pia kutafunika mkutano wa siku 2 wa viongozi wa Ulaya huko Budapest, Hungary. Awali mazungumzo yalipangwa kushughulikia uchumi, uhamiaji, uchaguzi wa hivi majuzi huko Georgia, mzozo unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati na uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine.
Naam, ilikuwa ni taarifa yake Saumu Njama. Siasa za Ujerumani ambapo mambo yanaendelea kuchemka katika serikali ya muungano. Na sasa naibu kansela Robert Habeck amesema leo kuwa serikali bado inaweza kuendelea kufanya kazi hata baada ya kansela Olaf Scholz kumfuta kazi waziri wake wa fedha Christian Lindner. Hatua hiyo iliufikisha ukingoni muungano tawala wa vyama vitatu na kufungua njia ya kufanyika uchaguzi mpya. Bruce Amani na ripoti kamili.
Muungano tawala wa Ujerumani ulisambaratika jana baada ya miaka mingi ya misuguano kufika kilele chake kuhusiana na sera ya kiuchumi na bajeti katika taifa hilo kubwa kabisa kiuchumi barani Ulaya. Scholz wa chama cha siasa za wastani za mrengo wa kushoto Social Democratic SPD alisema yeye na mshirika wa serikali chama cha Kijani walitaka kuondoa ukomo wa serikali kukopa ili kuongeza msaada wake kwa Ukraine na kuupiga jeki uchumi unaoyumba, kitu ambacho waziri wake wa fedha wa chama cha Free Democratic FDP kinachoegemea sera za kibiashara Christian Lindner alikipinga.
Zu oft hat Bundesminister Lindner Gesetze verfehlt.
Mara nyingi Waziri Lindner amezuia kupitishwa sheria kwa njia isiyofaa.
Zu oft hat er kleinkariert parteipolitisch taktiert.
Mara nyingi sana amevunja uaminifu wangu.
Zu oft hat er mein Vertrauen gebrochen.
Hata wakati mmoja alijiondoa kwenye makubaliano ya bajeti wakati tulikuwa tayari tumekubaliana baada ya mazungumzo marefu.
Sogar die Einigung auf den Haushalt hat er einseitig wieder aufgekündigt, nachdem wir uns in langen Verhandlungen bereits darauf verständigt hatten. Es gibt keine Vertrauensbasis für die weitere Zusammenarbeit.
Kazi muhimu ya serikali haiwezi kufanyika kwa njia hii.
So ist ernsthafte Regierungsarbeit nicht möglich.
Kansela Scholz alisema bado anapanga kupitisha miswada hiyo kabla ya kuandaa kura ya imani na serikali Januari 15 mwaka ujao, ambayo kuna uwezekano atashindwa na hivyo kuitisha uchaguzi mpya ifikapo mwishoni mwa mwezi Machi. Scholz alitangaza kuwa atamuomba kiongozi wa kundi kubwa kabisa la upinzani bungeni Friedrich Merz kutoka chama cha siasa za wastani za mrengo wa kulia Christian Democratic Union CDU kujadili mbinu za kuimarisha uchumi na ulinzi na kupitisha miswada muhimu bungeni. Lakini Merz amekanusha vikali leo mpango wa Scholz akisema hakuna muda wa kupoteza.
Gesprochen. Es gibt überhaupt keinen Grund, die Vertrauensfrage jetzt erst im Januar des nächsten Jahres
Hakuna sababu kabisa ya kusubiri hadi Januari mwakani. Muungano huo hauna tena wingi wa viti katika Bundestag.
Und damit haben wir den Bundeskanzler aufzufordern,
Kwa hiyo ni lazima tumwombe kansela kwa uamuzi wa pamoja na kundi la CDU/CSU katika Bundestag kuandaa kura ya imani sasa.
CDU-CSU-Bundestagsfraktion jetzt sofort Vertrauensfrage zu stellen, spätestens Anfang nächster Woche.
Inawezekana ifanyike mapema wiki ijayo.
Naibu kansela Habeck ambaye pia ni waziri wa uchumi amewaomba raia kuwa na imani na demokrasia ya nchi licha ya mgogoro unaoendelea wa kisiasa. Nao wanasiasa wa upinzani wanamtaka Scholz kuandaa haraka kura ya imani na serikali badala ya kusubiri hadi katikati ya Januari kama anavyopendekeza. Mwenyekiti wa chama cha kihafidhina cha Christian Social Union CSU Markus Söder ni miongoni mwa wanaotaka hatua ya haraka ichukuliwe. Chama cha siasa kali za mrengo wa kulia kimeutaja kusambaratika kwa muungano tawala kuwa ni ukombozi. Naye waziri wa uchukuzi Volker Wissing ameamua kujiondoa katika chama cha FDP badala ya kujiondoa katika serikali ya muungano. Uamuzi wake ulifuatia tangazo la FDP kuwa litawaondoa wanachama wake katika muungano tawala wa Scholz.
Naam, msikilizaji, kufuatia mtikisiko huo wa kisiasa ulioikumba Ujerumani, nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Ulaya Abdul Mtulia, na kwanza nimemuuliza serikali ya muungano ya Ujerumani imefikaje hapa?
Hayo tuliyatarajia kutokana na malumbano ya mara kwa mara katika hiyo serikali yake. Pana masuala kadhaa yaliyoiandama serikali yake, lakini jambo zito zaidi ni uchumi wa nchi. Ujerumani imo katika mdororo wa kiuchumi na pia ina matatizo katika bajeti. Pana pengo kubwa katika bajeti hiyo, na hayo ni mambo ambayo yameleta mvutano ndani ya serikali, yani namna ya kutafuta majawabu ya matatizo hayo.
Tunaona kwamba Kansela Scholz ametangaza kuitisha kura ya kuwa na imani kwa serikali ifikapo mwakani mwezi Januari, lakini upinzani hii leo umesema unataka kura hiyo ifanyike wiki ijayo. Hii inaashiria nini hasa?
Kwanza tujue Bwana Scholz hata kama akiwa anataka kuitisha kura ya maoni, mimi sidhani kwamba atapata imani kwa sababu serikali yake baada ya kuondoka mawaziri wa chama cha FDP, chama cha waliberali, serikali yake haitakuwa na wingi bungeni, na ndio kusema hataweza kupita. Na ikiwa kama hataweza, na ikiwa kama anataka aweze apate imani, itabidi ashirikiane na wapinzani wa vyama vingine, yani vyama vya wapinzani, na jambo ambalo halitawezekana. Hata wapinzani hao wa jadi, tuseme chama cha CDU, wakisema waende bungeni kutaka kura ifanyike, hawatapata idadi ya kutosha. Itabidi waende kwengine kushiriki kupata kura zaidi, jambo ambalo halitawezekana. Hapo itabidi pengine washirikiane na wale wa vyama vingine vya mrengo mkali ambavyo havina mahusiano mazuri. Kwa hiyo kitakachoweza kutokea nafikiri ni kuitishwa uchaguzi, kwa sababu sidhani kama atapata imani.
Katika hilo tunaona kwamba waziri wa usafiri Volker Wissing kutoka chama cha FDP amesema kwamba yeye anabaki katika serikali lakini anajiondoa kwenye chama. Hii inatupeleka wapi sasa katika mzozo huu mzima?
Maana yake kinachotokea hivi sasa kwa jumla tukubali kwamba serikali imeshavunjika, na huyo bwana Wissing anatoka katika chama kidogo. Sidhani kama anaweza kuwa na uzito wowote wa kubadilisha hali hivi sasa. Tunakoelekea sasa ni huko kwenye uchaguzi.
Ujerumani ni nchi yenye uchumi mkubwa na thabiti kabisa barani Ulaya. Kuvunjika huku kwa serikali kunaleta taswira gani hasa barani Ulaya?
Kusambaratika kwa serikali ya Bwana Scholz manake ni kutetereka kwa dola kuu la kiuchumi kama walivyosema hapa barani Ulaya.
Wakati ambapo nchi zote zinaitegemea Ujerumani, na hasa sasa baada ya Bwana Trump kushinda uchaguzi nchini Marekani.
Huyo ni mchambuzi wa siasa za Ulaya Abdul Mtulia, kama nilivyozungumza naye kuhusu kuvunjika kwa serikali ya muungano ya Ujerumani.